26 ya mwezi wa 8 2020. Hujambo popote pale ulipo na karibu katika taarifa zetu mbalimbali. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Tanzania Dr. Anna Peter Makakala amepongeza kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro inayoongozwa na mkuu wa wilaya Thomas Cornel Apson kwa juhudi za mpango mkakati walionao wa kutokomeza wahamiaji haramu wilayani humo. Ameeleza hayo wakati wa ziara yake ya kikazi ya kukagua hali ya mipaka na utendaji kazi kwa maofisa na askari wa uhamiaji nchini. Akiwa katika ukaguzi wa kipenyo cha Kitobo, Kitogoto na Mkisha wilayani Mwanga, Dr. Anna Makakala amefurahishwa na juhudi ambazo zinafanywa na ofisa wa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro na ofisi za uhamiaji wilaya ya Mwanga, kwani wamehamasisha ulinzi shirikishi wa mipaka katika maeneo hayo kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali. Aidha, amelishukuru shirika la Msalaba Mwekundu nchini Red Cross mkoa wa Kilimanjaro kwa kusaidia kutoa baadhi ya vifaa vya kusaidia ulinzi katika vipenyo vya Kigoto na kutoa mahema ama tents mbili ambazo hutumiwa na askari wa uhamiaji na askari wa jeshi la akiba mgambo wanaojitolea kulinda baadhi ya maeneo korofi yanayosadikika kupitisha wahamiaji haramu katika wilaya hiyo, sanjari na kutoa jozi mbili za sare za askari wa jeshi la akiba. Mkuu wa wilaya ya Mwanga Thomas Apson akiongea na kamishna jenerali wa uhamiaji nchini Tanzania Dr. Anna Peter Makakala ofisini kwake jana, amempongeza kwa utendaji kazi na kumuomba aongezewe nguvu ya askari katika wilaya yake ili kuongezeka kasi ya kudhibiti baadhi ya wahamiaji haramu, kwani katika wilaya hiyo kuna maeneo mengi na vipenyo vya kupitisha wahamiaji haramu kutokana na jiografia ya wilaya hiyo kwa asilimia kubwa kupakana na nchi ya Kenya, ambapo wahamiaji haramu wengi hutumia maeneo hayo kuingia nchini kinyume cha sheria. Afisa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro, kamishna msaidizi mwandamizi Tununasia Ng'ondia alieleza kwamba baada ya kuona changamoto kubwa ya uingiaji wa wahamiaji haramu wilayani Mwanga, alishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wilaya ya Mwanga, ambapo kupitia mshauri wa mgambo mkoa wa wilaya ya Mwanga walianzisha mafunzo ya mgambo katika kata za mpakani, ambao sasa askari hao wanajitolea kwa uzalendo katika kuongeza nguvu ya ulinzi wa mipaka ya nchi hiyo. Ziara ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi na baada ya kumaliza wilaya ya Mwanga jana Agosti 25, ameendelea na ziara mkoani Kilimanjaro kukagua maeneo ya vipenyo na mipaka iliyopo wilaya ya Rombo ikiwemo Tarakea, Holili na Rongai, na baadaye kuongea na maafisa na askari wa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro. Pia amekagua vipenyo vinavyopitisha wahamiaji haramu katika kijiji cha Kitogoto ili kukomesha kabisa uhamiaji haramu nchini. Endelea kuwa nasi kwa taarifa kemkem. Usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii ule wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Ukituachia maoni yako utakuwa umefanya jambo la msingi. Endelea kubaki nasi. Hii ni Medani TV.